Waswahili na kuiteni hapa, kuna jambo kuhusiana na Diamond Platnumz. Bana, Diamond Platnumz baada ya kutoka kule London Uingereza, sasa hivi yuko Paris Ufaransa, na kule amekutana na wasanii wengi wakubwa Afrika kama Davido, kina BM Soul na wengineo. Sasa bata hili la Diamond Platnumz ambalo anaendeleza huko nchini Ufaransa limewatia hofu wa Tanzania kudhania kwamba pengine huenda Diamond asirudi tena Tanzania kutokana na kwamba heshima ambayo anastahili hapa Tanzania hapewi. Kuna hii hapa moja kati ya comment ambazo watu wamecomment katika ukurasa wake wa Instagram wa Diamond Platnumz, na huyu anaitwa Rodmic 24 anasema watoto wa Tanzania hawa wanakuchukulia poa sana, ila hawajui kuwa unatubeba sana kimziki Bongo. Unajua mnyama Simba. Alafu akaweka emoji za fire pale na mikono juu akasema most subscribed YouTuber in Africa now. Bana, hii imekuwa na reply ya Diamond Platnumz mwenyewe hapa akisema kwamba hao ni mpaka ukifa ndio wanakupa unachostahili. Ukisubiri heshima muda huu utangoja sana. Kikubwa fanya wajibu wako, fanya wajibu wako tu, halafu kula super glue. Alafu akaweka emoji ya kucheka pale. Sasa hii bwana imeweza kuwapa hofu sana wa Tanzania kwamba pengine huenda Diamond Platnumz anaweza akafanya kama Davido ambavyo alivyofanya bwana. Davido ni msanii wa Nigeria tunafahamu, yeah, lakini makazi yake sasa hivi ni kule California nchini Marekani. Sasa pengine huenda Diamond na yeye akafanya hivyo. Sasa twende moja kwa moja kwenye mjadala ambao wameuzua Waswahili wenzetu wakihofia kwamba Diamond pengine anaweza kubaki huko huko majuu, pengine akawa kama Davido ama vipi? Comments nyingi sana, na hii ni mojawapo kutoka kwa Franco Mkoma. Huyu bwana ameenda moja kwa moja na kusema kwamba mimi niliuliza, mna uhakika huyu Mondi atarudi Bongo? Sasa hili jambo, huu mjadala baada ya Franco Mkoma kuweza kuuzua kwamba Diamond kurudi Bongo, watu wengi bwana wameweza ku reply kwenye hii comment hapa. Huyu anaitwa Medi Lonto anasema huyu tusahau, harudi huyu wallahi. Lakini huyu mwingine anaitwa Anko Temba anasema mwenyewe sitamani arudi, abaki huko huko, fursa nyingi huko. Jamani hivi kweli? Fursa ndiyo ni nyingi, lakini huyu ni Mtanzania na ni msanii wetu tunamtegemea bwana, aendelee kufanya harakati zake hapa hapa. Huyu anaitwa Anglo Chitalo anasema we acha tu kaka, ye yupo huko na ni mwaka wa 5 na bado hajarudi tu. Mwaka wa 5 umefika fika vipi jamani, Waswahili wana mambo. Lakini huyu anaitwa Hezbila anasema kuna ajira. Ajira gani jamani? Lakini huyu anaitwa Raymond anasema ameweka emojis za kucheka. Lakini huyu hapa anaitwa Samir Murji anasema hoja ya msingi sana. Manake hoja ya msingi kana kwamba ni hilo swala ambalo ameweza kulizua hapo kwamba mna uhakika Diamond atarudi ama vipi? Lakini watu wengine wakiendelea kucomment hapa na kusema balaa, na wengine wengi wameweza kuunga mkono kana kwamba wanahofia huenda Diamond Platnumz anaweza kabaki huko huko. Na huyu anaitwa Franci Libao anasema Bongo kesha sepa, wanaotoa nyimbo zao Ijumaa watoe tu, alafu akaweka emojis za kucheka pale. Bila shaka anamzungumzia Harmonize hapa. Harmonize anatoa wimbo wake siku ya Ijumaa tarehe 27. Lakini pia na Ibra anatoa wimbo wake siku hiyo hiyo ya tarehe 27. Lakini huyu anaitwa Kalipo anasema gang hapa hawakai watu wa Aviator. Jamani, haya ni madongo kwa team Konde Gang. Huyu anaitwa Protifa anasema mara pa simu ya Davido haionekani. Sasa hapo anamlenga nani bila shaka. Lakini huyu ndo Chief Recorder anasema kikao cha matajiri tu. Jamani, hicho ni kikao cha matajiri, manake hawa ni wasanii ambao wana mafanikio makubwa sana katika bara la Afrika. Ni kweli bila shaka, wala bila wasiwasi wowote, wala bila kungatangata meno. Hawa ni wasanii ambao ni wakubwa Afrika na wamefanya mambo makubwa Afrika. Kama ambavyo tumeshuhudia Davido siku ya juzi akiweza kupandishwa katika stage na Chris Brown kuperform pale na nini. That was great performance ambayo ilifanyika pale. Tukirudi katika jambo hili la Diamond Platnumz, kwa watu kuhofia pengine anaweza kabaki huko huko kama ilivyokuwa Davido kuanzisha makazi yake kule California, Marekani. Sasa Hili jambo bwana haliwezi kuwa hivyo. Tunafahamu tu kwamba Diamond ameacha mke huku jamani, Zuhura anamsubiria na huwa wanaongea kila wakati na mapenzi yao yako moto kweli kweli, lakini pia vile vile ameacha makampuni, ameacha mambo mengi ambayo yanaendelea kurun huku, so tusiwe na wasiwasi kwamba Diamond anaweza kuondoka na kwenda Marekani. Diamond basement yake ni Tanzania na anaipenda Tanzania na ni nchi yake pendwa sana, kwa hiyo hawezi kuhama akasema aende kukaa huko. Na tangu miaka yote ni wasanii wangapi ambao wameweza kuhama kutoka Tanzania kwenda Marekani, ambao tayari walikuwa mastaa? Hakuna. Wengi wameendelea kukua Tanzania na nini. Wa Nigeria wengi ndio huwa wana tabia hiyo kwamba wakishafikia kuna level fulani wanahamisha makazi yao kwenda na Marekani ama nchi zingine za Ulaya. Lakini kwa Diamond Platnumz tuondoe hofu, haliwezi kutokea hili jambo. Tuendelee kumwombea na kumtakia kheri kwa kila kitu anachokifanya, maana anatuwakilisha vyema sana huko Ulaya. Sisi Waswahili tunasikia raha kumwona Diamond akiendelea kuwakilisha huko. Nilikuwa na hayo tu leo kwenye Container la Asubuhi. Mimi naitwa Mswahilina. Ili uendelee kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bye bye.